Swala la muonekano wa mwili ni vitu ambavyo vimekuwa vinazingatiwa sana na masuperstar hapa Bongo. Of course tumeona masuperstar wengi sana, hasa kwa upande wa watoto wa kike, wamekuwa wana utaratibu wa kwenda gym na kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka mwili wao sawa na vitu kama hivyo. So nikaona sio mbaya leo nikuletee top 10 ya artists na masuperstar ambao wanapenda sana kwenda gym, and of course umekuwa ni utaratibu wao wa kuingia gym kwa ajili ya kuweka mambo sawa, wengine wakiwa ni wanene, ili kuweka miili yao sawa lazima waingie gym waweke miili sawa na vitu kama hivyo, wengine wakienda kutafuta shape, ili swala tu la muonekano, ili muonekano ukae sawa na vitu kama hivyo. So hii ni top 10 ya wasanii na mastaa ambao wanapatikana hapa Bongo kwa upande wa watoto wa kike ambao wana utaratibu wa kwenda gym na wanapendelea kwenda sana gym, kwenda kuweka mwili sawa na vitu kama hivyo. So nafasi ya kwanza, of course we all know na tunatambua kwamba moja kati ya wadada ambao wanapenda sana kwenda gym hapa Bongo ni Kajala. Of course Kajala ndo ambaye anashika namba moja katika hawa mastaa ambao wana utaratibu wa kwenda gym. Mimi toka naanza kumtambua Kajala, of course nimekuwa nikimuona ni mtu wa mazoezi muda wote, yani ni mtu wa gym, mtu wa kuweka shape yake sawa kutokana na mwili wake ambavyo upo na urefu wake. Unaweza ukadhania kwamba Kajala angekuwa mnene na angekuwa mtu ambaye ana minyama kweli kweli, ambayo unajua minyama fulani hivi, mtu akiwa mnene kuna minyama ambayo anakuwa anayo, ila Kajala amekuwa ni mtu wa mazoezi na kwenda gym every time, mtu ambaye afya yake anapenda kuiweka sawa, yani mtu ambaye pia alimconvince Harmonize kipindi fulani hivi ambacho walirudiana. Harmonize alikuwa na mwili mnene sana, lakini at the end of the day Harmonize alianza kufanya mazoezi na mpaka right now tunamuona Harmonize akiwa ana mwili mzuri kabisa. So huyo ni Kajala ambaye atashika nafasi ya kwanza katika hawa masuperstar kwa upande wa kike ambao wanapenda sana kwenda gym kwa ajili ya kuweka miili yao sawa na vitu kama hivyo. So leo check mpaka nafasi ya pili kwa star ambaye anapenda sana kuingia gym. Sasa nafasi ya pili katika mastaa ambao wanapendelea sana kwenda gym, of course hapa tunaenda kumcheki Feza Kessy. Ni mmoja kati ya mastaa ambao pia wanapendelea sana kuingia gym kwa ajili ya kuweka miili yao sawa na vitu kama hivyo. Of course ni mtu ambaye amekuwa akifanya gym pale kwenye jengo la Shemitawa. Ukiingia pale lazima utakutana naye kila siku. Amekuwa ni mtu wa kufanya mazoezi sana, mtu wa kuingia gym kwa ajili ya kuweka mwili wake sawa. Na ukizungumzia moja kati ya ladies ambao ni masuperstar hapa Bongo na miili yao imekaa sawa sana, huwezi acha kumtaja Feza Kessy. Ni moja kati ya watu ambao wana uthubutu sana wa kufanya mazoezi na wanaaminia kinoma noma. Pia ni mimi toka nimeanza kumtambua Feza Kessy nimekuwa nikimuona ni mtu ambaye mwili wake uko hivyo hivyo, yani haujawahi kupungua, haujawahi kuongezeka, ni mtu wa mazoezi sana, ni mtu ambaye anazingatia mazoezi kinoma noma. Yani huyo ni Feza Kessy ambaye anaingia kwenye listi ya wasanii ambao au masuperstar ambao wanapenda sana kwenda gym. Kama unavyomuona hapo, bodi yake imekaa sawa kabisa kwa ajili ya kuiweka sawa akiingia gym na vitu kama hivyo. So huyo ni Feza Kessy ambaye anashika nafasi ya pili siku ya leo katika hawa mastaa ambao wanapendelea sana kuingia gym kwa ajili ya kuweka miili yao sawa na kuweka afya yao iweze kukaa sawa. Pia unajua unapofanya mazoezi na afya pia inaendelea kukaa sawa. So acha tuangalie nafasi ya tatu, na nikashika nafasi ya tatu. Sasa nafasi ya tatu of course ni mwigizaji ambaye anafanya poa kabisa, mwigizaji wa muda mrefu pia, lakini ni mpenzi wake Ray Kigosi. Hapa namzungumzia Chuchu Hans, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanazingatia mazoezi kinoma noma, yani kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu wa kuweka mwili wake sawa, of course na trainer wake ambaye watu wengi sana walikuwa wanajaji na wanaweka maneno yao kuhusiana na trainer ambaye alikuwa anamtrain, lakini pia yeye mwenyewe alikuja kufunguka yani kupitia Instagram yake kwamba huyo ni trainer tu na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Huyo ni mpenzi wake Ray Kigosi ambaye yeye pia ni mmoja kati ya waumini ambao wanazingatia sana jimu na wanapenda kuweka miili yao sawa. Huyo ni Chuchu Hans ambaye unamuona hapo akiwa gym akiweka miili yake sawa. Wengi sana wanapenda kufanyia gym pale Shemi Tower. Of course ni moja kati ya sehemu ambayo ina Sehemu imenyooka sana, ni katika sehemu ambayo ziko vizuri basi ni pale. Huyo ni Chwance ambaye anashika nafasi ya tatu siku ya leo katika hawa masupastar ambao wanazingatia sana kuingia gym kama unavyomuona hapo akiweka mwili sawa na vitu kama hivyo. Huyo ni Chwance ambaye anashika nafasi ya tatu. So leo check mpaka nafasi ya nne, nani ambaye anashika nafasi ya nne siku ya leo? Of course ni Yo, sasa nafasi ya nne ambaye anashika nafasi ya nne of course ni mtangazaji kutokea pale Wasafi FM kwenye kipindi cha Good Morning. Hapa namzungumzia Salma Dakota. Salma Dakota ni moja kati ya wa dada ambao wamekuwa wanazingatia sana mazoezi na kuweka mwili wake sawa. Yani mimi nawakubali kinoma noma, yani ukimuona ni mtu ambaye ana level fulani hivi tunaweza tukamuita mama na vitu kama hivyo, lakini ni mtu ambaye amekuwa akizingatia sana mazoezi, yani akiweka mwili wake sawa. Of course ukiweka mwili wako sawa basi na hata ngozi yako itakuwa sawa, kama unavyomuona hapo Salma Dakota yuko vizuri kabisa na ngozi yake inaonekana ni nyororo kabisa kwa ajili ya kuweka mazoezi yake sawa na anapoingia gym na vitu kama hivyo. So huyu ni mtu ambaye anazingatia sana gym hapa Bongo na superstar ambaye anapenda sana kufanya mazoezi na kuingia gym na vitu kama hivyo. So leo check mpaka nafasi ya tano. Of course nafasi ya tano nani anaishi sasa? Nafasi ya tano siku ya leo of course inaenda kwa Amber Lulu. Ni moja kati ya wasanii ambao nao pia wamekuwa wanazingatia sana ufanyaji wa mazoezi na kuingia gym pia. Amber Lulu ni moja kati ya watu ambao unapozungumzia swala la gym basi ni swala ambalo wanalikubali sana tokea kitambo, enzi zile yuko Video Vixen. Mimi nimekuwa nikimuonaga akiingia gym, lakini siku za hapa katikati ameonekana kama kustop hivi, lakini bado sasa hivi anaendelea kuingia gym na kufanya mazoezi kama kawaida. Kama unavyomuona shape yake iko sawa, akitengeneza shape gym, akitengeneza rangi yake ikiwa sawa gym. So ni mtu ambaye apungui aongezeki, yuko tu pale pale, yani yuko pale tu na yuko hapo tu. Huyo ni Amber Lulu ambaye anashika nafasi ya tano katika mastaa ambao wanapenda sana kuingia gym hapa Bongo. Leo check mpaka nafasi ya sita. Of course nafasi ya sita hapa pia tunamcheki mtangazaji kutokea pale Wasafi FM. Ni moja kati ya watangazaji ambao wanazingatia sana kuingia gym na kufanya mazoezi. Hii siku za hivi karibuni kuna maneno ambayo aliwahi kuambiwa na Zuchu kwamba kanenepa na vitu kama hivyo, so akaamua kuanza kuingia gym na kufanya mazoezi, na sasa hivi ukimuona Amigel basi utamuona ni namna gani amepungua na yupo sawa baada ya kuingia gym, na sasa hivi amekuwa ni muumini ambaye anaaminia sana kuingia gym na kufanya mazoezi, na mwili wake kama unavyomuona uko sawa kutokana na mazoezi na gym ambayo anaingia. Ni moja kati ya mastaa ambao na watangazaji ambao wanaingia kwenye top 10 ya watu ambao wanapenda sana kuingia gym na kufanya mazoezi. Sio kitu rahisi ujue, unapokuwa star bwana, vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinakushawishi kula mafuta, yani kuchelewa kuamka, kutotoka toka ovyo. So wao wamefanya uthubutu wa kuingia gym na kuendelea kufanya mazoezi kama hivyo. Amigel ambaye anashika nafasi ya sita siku ya leo katika mastaa ambao wanapenda sana kuingia gym kutokea pale Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch. So leo check mpaka nafasi ya saba. Of course nafasi ya saba hapa tunaenda kumcheki Nandy. Nandy ni moja kati ya mastaa pia ambao wamekuwa wanaaminia sana mazoezi. Nandy of course mimi toka naanza kumfahamu mwili wake mwembamba, hapa katikati alikuja kunenepa kidogo kutokana na masuala ya mtoto na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi kaanza gym tena na karudi katika hali yake ya kawaida. Ni moja kati ya ladies ambao wanaaminia sana kufanya mazoezi. As usual, kisha kuwa msanii lazima mazoezi iwe first priority, kwa sababu ni kitu ambacho kinakujenga katika afya, pumzi na vitu kama hivyo. So Nandy ni moja kati ya mastaa ambao wanapenda sana kuingia gym na kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka miili yao sawa na kwa ajili ya kuweka ngozi yao sawa pia, kwa sababu kama nilivyoweza kukwambia, unapofanya mazoezi na ngozi yako inakuwa nyororo na inaendelea kukaa sawa na vitu kama hivyo. So huyo ni Nandy ambaye anashika nafasi ya saba katika mastaa ambao wanapenda sana kuingia Gym na kufanya mazoezi kama unavyomuona Nandy hapo, anaonekana kama ni mtoto fulani hivi wa 2000, 2001 hivi kutokana na mazoezi yake ambayo anayafanya na vitu kama hivyo. Huyo ni Nandy ambaye anashika nafasi 7. So leo cheki mpaka nafasi ya 8, and of course nafasi ya 8. Nafasi ya 8 ndio kumcheki the only one girl kutokea pale WCB, namzungumzia Zuchu. Zuchu ni moja kati ya ladies ambao huwezi ukaweka doubt kuhusiana na swala la mazoezi kama alivyo tu mwenyewe, yani ni mtu ambaye anapenda sana kufanya mazoezi. Siku za hivi karibuni nimemuona akizingatia sana kuingia gym kufanya mazoezi, kuweka mwili wake sawa. Ni mtu ambaye anatumia sana sauti yake, so pumzi inahitajika na vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye anazingatia sana kuingia gym na gym linampendeza kweli kweli. Kila siku anaonekana ni mtoto mdogo, yani anaonekana kama ni mtoto mdogo. Basi kama Nandy ni wa 2000 au 2001, Zuchu tunaweza kusema kuwa ni kama wa 2004. Ni mtoto, anaonekana kama mtoto kabisa. Ni moja kati ya wasichana ambao wanapenda sana kuingia gym na kufanya mazoezi, and of course kama unavyomuona akiwa sawa na rangi yake, mwili wake ukiwa nyororo kwa ajili ya kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Huyo ni Zuchu ambaye anaishikilia nafasi ya 8 siku ya leo katika ladies ambao wanapenda sana kuingia gym na kufanya mazoezi hapa Bongo na maswastar pia. So leo we check mpaka nafasi ya 9, and of course hapa tunamcheki Karen Simba. Huyu alikuwa ni video vixen kwenye ngoma ya Harmonize, ngoma ya Single Again. Ni moja kati ya ladies pia ambao wanapenda sana kuzingatia mazoezi, and of course kutokana na shape yake lazima aingie mazoezi kuiweka sawa, kuondoa ile minyama na vitu kama hivyo, na mwili wake kukaa kwenye shape ambayo inaeleweka. Ndio maana Harmonize akavutiwa kumweka pia kwenye video yake ya Single Again, na as usual kwamba huyu bwana ni jirani yake Harmonize. So ni watu ambao muda mwingine pia wanakuwa wanatoka wote kuingia gym kwenda kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. So Karen Simba ni moja kati ya ladies ambao na masuperstar ambao wanapenda sana kufanya mazoezi hapa Bongo. Nazungumzia hawa ladies, basi Karen Simba huwezi acha kumtaja. So nafasi ya 10, leo check hapa nafasi ya 10. Official Nai pia ni moja kati ya ladies ambao wamekuwa wakizingatia gym sana sasa hivi kwenda kutafuta shape na vitu kama hivyo, na ukimcheki Official Nai sasa hivi kwenye mitandao yake ya kijamii sio haba, kutokana na gym ambayo anaenda na mazoezi ambayo anafanya, basi yamefanya aonekane sawa kweli kweli, awe nyororo kweli kweli, na awe mtu ambaye amekuwa na shape ambayo imenyooka sana, yani big time kabisa. So hiyo ni top 10 ya mastaa ambao wana shape na wanafanya mazoezi na wanapenda sana kuingia gym na wanazingatia kweli kweli. Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment ni star gani ambaye unamkubali na anaingia gym na anafanya poa kinoma noma na ana utaratibu huo wa kuingia gym every day. Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment, na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Hii ni The Third TV, mpaka wakati mwingine tena. Chao chao.